Serikali yetu vile vile tumeingia makubaliano mengi, mfano kwenye sekta ya nishati ambayo mimi naisimamia. Tunayo makubaliano na serikali ya Uganda pamoja na bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania, crude oil EACOP, lakini tunazo MOU mbili ambazo tunataka kuziendeleza kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na Uganda. MOU ya kwanza ambayo tunayo, tunataka tujenge bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Uganda ili Waganda waweze kutumia gesi iliyoko Tanzania kwa ajili ya uchumi wao. Na hili tumeanza, tumefika mahali pazuri. Lakini imeonekana si faida sana kusafirisha mafuta yanayotoka kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenda Uganda. Tumeamua tuingie MOU kati ya serikali zetu mbili ya kujenga bomba la mafuta safi kutoka Tanzania kwenda Uganda. Kwenye umeme vile vile tumeamua vile vile kwa pamoja kujenga interconnector between Uganda and Tanzania from Shinyanga Ibadakuli to Mbarara, Uganda, 610 kilometers away. This is a very big transmission line, 400 kV is going to be constructed to connect between Tanzania and Uganda, ili tukiwa tuna matatizo ya umeme kwetu, our neighbors Uganda should service us. Uganda wakiwa na problem, we service them by using the same interconnector. So kama wakuu wa nchi zetu, heads of states between Tanzania and Uganda, they are thinking bigger like that. Who are we? Sisi tuangalie kwa picha kubwa hiyo hiyo, tusukume haya mambo yaende kwa pamoja kwa msukumo ule ule, kuliko wakija hapa wanazungumza, wakimaliza, wakija mkutano mwingine wanazungumza yale yale waliozungumza kipindi kilichopita. Na kwa kweli nataka nichukue nafasi hii nipongeze sana Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi zote mbili, Uganda na Tanzania, na mabalozi wetu Jenerali Simuli pamoja na Balozi Fred. Hawa wanafanya kazi kubwa.